Tunaambiwa kuwa moja ya mikoa ambayo imetajwa kunufaika vema na uwepo wa BRN, yaani matokeo makubwa sasa katika sekta ya kilimo, ni mikoa ya Iringa na Mbeya, ambapo wakazi wa maeneo hayo wanasema wamenufaika vema mara baada ya serikali kuhakikisha kuwa inaongeza vitendea kazi katika sekta ya kilimo katika maeneo hayo, ambapo kwa sasa hivi wanaweza kunufaika kwa kupata mazao mengi zaidi katika sekta ya kilimo. Tuangalie makala hii ambayo ni sehemu ya pili. Wiki iliyopita ilikuwa ni sehemu ya kwanza, na huyu hapa ni Amini Anthony Mgeni ambaye ameandaa makala hii kwa kina zaidi.
Uwekezaji katika sekta ya kilimo hupimwa na matokeo mara baada ya kuwekeza katika sekta hiyo. Katika baadhi ya skimu za umwagiliaji tayari matokeo yameanza kuonekana. Kwanza, kwa kuwa na wananchi ambao wamejipanga kutumia aina moja na mfumo mmoja wa kilimo, kupanda kwa wakati pamoja na kuangalia mazao kwa wakati. Hali hii kuwafanya wananchi kuwa wamoja na hivyo matokeo yake kuwa pamoja, kwani ushirikishwaji wa wataalamu huzaa matokeo makubwa. Moja ya skimu za umwagiliaji zilizofanyiwa kazi ni Mbuyuni Kimani huko Mbarali mkoani Mbeya. Hapa wakulima wameshaanza kuwa na nyuso za tabasamu wakifurahia hatua za awali za ushirikishwaji na kujengewa miundombinu ili kupata matokeo ya haraka. Huku ni kicheko, lugha za matumaini zinaanza kuonekana.
Walipokuja mradi wanasema kwamba matokeo makubwa sasa tulipopewa hiyo hela 368 kwa kutujengea hapa, ina maana kwamba saa hizi wakulima tunanufaika kwa kufika maji haraka shambani. Hapo awali yalikuwa yanasumbua sana maji kwa sababu yalikuwa hayana mwelekeo mzuri, yalikuwa yanachelewa njiani kufika. Kwa sababu sasa kama tulikuwa tunapanda kila mtu tofauti tofauti, saa hizi maji yatakuwa yanatufikia kwa wakati, tutakuwa tunapanda kwa pamoja na kuvuna kwa pamoja.
Umelima kwa muda mrefu mpunga, ama sivyo?
Ndiyo, ndiyo.
Tathmini hichi kinachofanyika, unaona kuna matumaini mbele ukilinganisha na safari za toka umeanza kilimo cha mpunga?
Ndiyo, kuna matumaini makubwa sana kwa sababu hili shamba nilikuwa napata gunia 9 au 10.
Kwa nini?
Saa hizi tunapata gunia 23. Kilimo cha mwaka jana ni heka moja.
Na ina ukubwa gani?
Kwani awali tulisema mkulima hathaminiki, lakini leo naamini mkulima anathaminiwa na ni mtu muhimu sana kwenye nchi yetu hii, maana kilimo wanasema ni uti wa mgongo, na mimi nakubaliana na hilo kitu. 2014, 2013, 14 mimi binafsi niliweza kulima kiasi cha hekta moja, na hekta moja niliweza kupata tani 6 kamili, lakini lengo ilikuwa ni lengo ya skimu ni mpaka pointi 4. Kwa kuwa mimi ni mkulima mdogo, kwa sehemu ile nilijikwamua na nikaona kwamba kilimo hiki kina tija. Nirudi kwenye upande wa serikali. Kwa nini nasema serikali naishukuru sana? Hali ya miundombinu ya umwagiliaji ilikuwa ni mibovu kupita kiasi. Inaonekana kabisa eneo hili linalozungumziwa BRN kidogo imetukumbuka. Tunaona watu wanafanya kazi saizi, maji yanafika kwa urahisi. Lakini mbali na hapo, changamoto tumezikuta ni nyingi sana. Skimu yetu sisi haina intake ya kisasa, ni ya kienyeji. Ile intake haiwezi kazuia mafuriko. Lakini na imani mdogo mdogo anasema ndio mwendo. Serikali bado iko pamoja na sisi, na sisi wakulima sema tupo pamoja na serikali. Kwa tafsiri tunaweza tukachangia kwa namna yoyote ile, hata serikali kama itaunga mkono, tutafika mahala tutafanikiwa. Na si serikali tu, hata wazabuni mbalimbali wanajitokeza. Wadau wenyewe ndio sisi wenyewe wakulima na watu baki wengine. Lakini niseme kilimo saizi tunakwenda. Mimi mwenyewe saizi nyumbani na familia wanategemea kilimo, wanakwenda shule. Leo mkimuita mke wangu nikimweka, amesema kweli ni mke wa katibu na ni mke wa mkulima. Tafsiri yake anakula anavaa vizuri. Mimi mwenyewe kama mnavyoniona. Na si mimi tu, mpaka jamii nyingine. Kwa hiyo tunakwenda tuseme kilimo sasa kinakuwa ni mkombozi wa maisha, japo tunasema tunataka tulime kilimo cha biashara. Ndio maana nakuta kuna miradi mingi imekuja hapa kufanya kazi na sisi, kupata mafunzo mengi, mengi na mbalimbali. Kuna mradi wa PhD tumeweza kunufaika, tumepata elimu ya kilimo shadidi, kilimo cha kutokufurisha maji. Na kile kilimo naamini tunatoka kwa sababu nimejaribu.
Skimu hii ni miongoni mwa walionufaika kwa kupewa mashine za kuvunia mpunga pamoja na mashine za kupiga mpunga.
Kwa jina naitwa John Maharage, ndio mwenyekiti wa skimu ya umwagiliaji ya Mbuyuni. Skimu hii kama tulivyoeleza mwanzo ina jumla ya hekta 1500 zinazomwagiliwa na uzalishaji kama tulivyoeleza kwa hekta ni tani 6.4. Sasa baada ya wataalamu mbalimbali kuja kututembelea, kilichogundulika mpunga kutoka kwenye skimu hii unapofika kwenye soko unakuwa sio mzuri. Wakaona wapi panaanzia dosari ni mahali pa kuvuna. Muda wa uvunaji ndipo mpunga mwingi unapotea na ndipo mpunga mwingi unakuwa unapata uharibifu. Kwa hiyo wakaona ni vizuri sasa watuletee zana za kuvunia ambazo moja kwa moja zitavuna, zitapeperusha, wewe itakuwa kazi yako wewe mkulima kwenda kuanika na kwenda kukoboa kama unahitaji kuuza. Kwa mradi uliotuletea zana hizi ambazo ni kombaini 10, tuna kombaini 11, lakini zipo aina kampuni mbili. Kuna kampuni ambayo ni aina ya Diadong tunazo 3, na Kubota tunazo 10, tunazo 8.
Safari yetu ya kutazama hatua za kwanza za matokeo makubwa sasa katika sekta ya kilimo, tunaelekea mkoani Iringa. Lakini kwanza tunapata maelezo ya awali kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Iringa pamoja na katibu tawala, namna ambavyo wamejipanga katika sekta ya kilimo na namna ambavyo kilimo cha umwagiliaji kimeanza kuleta matokeo katika hatua ya awali.
Iko nusu eka, bado ya nusu eka iko eka 2, eka 3, inakuwa kazi ngumu, na jinsi hata ya kushughulikia na umwagiliaji nayo linakuwa gumu. Kwa hiyo tunajiandaa kuwapeleka wakulima wetu kule Ifakara ili wakajifunze wenzao walitokaje huko kwenye vishamba vidogo, wakaungana na kutengeneza zile block na kuwezesha lile zoezi la kilimo cha kisasa kufanyika kwa wepesi, na mavuno yale wakagawana bila kugombana. Lakini tunaendelea pia kutambua wakulima na vishamba vyao vidogo vidogo ili kujua wanavuna kiasi gani. Hili ndilo litakalotuonyesha kuongezeka kwa kiwango cha mavuno, kwani tunatakiwa kutoka kwenye tani 3 kwa eka moja hadi kufikia tani 8 kwa eka moja. Kwa ujumla tunaendelea na kuhakikisha kwamba tunabadili hali ya kilimo kutoka kwenye hapo tulipokuwa na kuongeza tija zaidi.
Kwa maana ya changamoto kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba bado tuna changamoto ya ile mifereji kutokufika kwenye maeneo ya kilimo. Tuna eneo kubwa linahitaji kumwagiliwa, lakini bado miundombinu haijafika. Kwa hiyo unakuta wananchi wanalima kwenye eneo dogo na kwingine sasa wanalima hawapati maji ya kutosha kwa sababu hayafiki. Kwa hiyo tunaendelea kuomba serikalini, kila mwaka tunapata fedha za kuendelea kuongeza mifereji ya umwagiliaji.
Mkoani Iringa, skimu ya Magozi ni miongoni mwa skimu ambazo nazo ilikuwa miongoni mwa mkakati wa matokeo makubwa sasa na kujengewa miundombinu.
Hatuwezi kurudi nyuma,
Yani songe mbele,
hatuwezi kurudi nyuma,
wakulima tusonge mbele, songa mbele, hatuwezi kurudi nyuma.
hatuwezi
Songa mbele, songa mbele, hatunga mbele, songa mbele, hatuwezi kurudi nyuma.
Fundi Mihayo ni diwani wa kata ya Ilolo Mpya ambapo kuna skimu ya Magozi. Skimu hii ina vijiji vitatu: Ilolo Mpya, Kombelenga pamoja na Magozi. Hapa napo wameanza kuona matokeo makubwa sasa kwa kilimo kuanza kuwa na matumaini.
Unaharakisha shughuli ya utendaji kwa kila sekta. Sasa katika shughuli ya sekta ya kilimo, kwamba lengo kubwa kwamba tuweze kulima kwa kutumia kanuni bora za kilimo, lakini tuweze kupata kipato kikubwa, alafu hapo hapo tuweze kufanyia mambo makubwa sana. Kwa sababu lengo la mpango huu wa matokeo makubwa ni kwamba wakulima waweze kuzalisha mazao mengi katika eneo dogo. Ndiyo maana sasa hivi tumeanza kutekeleza mpango huu kwamba kila mtu Aweze kuwajibika kwa wakati wake, wataalamu waweze kuwajibika kuweza kutoa elimu ya utaalamu kwa wakulima kwa wakati, kwa kutumia teknolojia inayokubalika, tuweze kupanda kwa kutumia mbegu bora, tuweze kulima kwa pamoja, tuweze kuvuna kwa pamoja na tuweze kutafuta soko kwa pamoja.
Baada ya kupata mafunzo nimebadilika sana kwenye familia yangu, nimeweza kupata chakula cha kutosha na kinaweza kumudu familia yangu vizuri. Na watoto wawili, mmoja yupo darasa la kwanza ana miaka 8 na mmoja ni ana miaka 3 wa pili. Kabla sijapata mafunzo ya kutoka BRN nilikuwa nalima tu kwa mazoea. Sikuweza kulima kwa kutumia kilimo hiki cha kisasa. Alafu kingine nilikuwa nalima tu mbegu kama mchanganyiko, naweza kuchanganya mbegu Salo umo umo, Alfa Mwanza umo umo. Lakini baada ya kupata mafunzo kutoka BRN nimeteua mbegu maalum ambayo ni Alfa Mwanza na nalima kwa wakati. Inafika mahala maji yale nayoyatumia yanatumika tu vizuri kutokana na hilo zao ninalochagua, nalima tu vizuri.
Kwa ajili ya mafunzo nimetoka kwenye kilimo cha mchaka mchaka, tumeenda kwenye kilimo cha shadidi, matokeo makubwa. Na nilikuwa napata huko nyuma, nilikuwa napata kipato sio kizuri, lakini kwa sasa napata kipato kizuri ambacho kimeniwezesha watoto wangu kutoka kwa chakula, pia nasomesha watoto sekondari na chakula tu cha kutosha nyumbani pale.
Kwa kweli kwa asilimia kubwa sana watu ambao vijana ambao wapo mijini mimi naona kama wanapoteza asilimia kubwa, kwa sababu mimi tayari nikishakuwa na ekari yangu moja ni sawasawa na mwenzangu akiwa mjini, hata kama akae miaka 5. Kwanza moja, mimi mwenyewe kwanza najiajiri kupitia kilimo hiki. Kwa hiyo ninaweza kufanya bajeti kupitia maamuzi yangu mwenyewe kama mimi mwenyewe.
Nimenufaika hapa nilipo, nimenunua mashine ya kushona ambayo ndio naona nimenufaika sana. Yaani chakula kinatosheleza familia na ninasomesha watoto sekondari.
Baadhi ya wakulima katika skimu za umwagiliaji wameanza kuona matokeo. Serikali ipo katika juhudi za kumalizia mipango mingine ili kuhakikisha skimu zinajengwa katika kiwango cha kutosha ili maji machache yanayopatikana yaweze kutumika katika ardhi kidogo na kupata matokeo makubwa. Endelea kufuatana nasi katika mfululizo wa makala hizi kuangalia matokeo makubwa sasa katika sekta ya kilimo. Safari ijayo tutaangalia ujenzi wa maghala pamoja na majengo ya kuwekea mashine za kukoboa mpunga na kuugawanya katika madaraja tofauti. Mimi naitwa Amini Anthony Mgeni.